Sema kwamba tutashinda, lazima tuwe na kiu ya kushinda. Kwa hiyo huu ni mchezo wa soka, sisi tuliingia na kiu ya kutaka kupata matokeo nyumbani, na tulisema inawezekana kwa sababu tunacheza nyumbani na sisi ndio wenyeji. Kwa hiyo lazima tupambane tupate matokeo katika ligi ya nyumbani.
Kwa nini kauli hiyo ilitoka kwa upande wa Yanga wakati kuna michezo mingi imepita hukuwahi kutoa kauli kama hiyo?
Yanga ni timu kama timu zingine, kwa hiyo unapocheza na mpinzani usiposema utashinda unataka useme kitu gani cha ziada? Kwa hiyo sisi tulisema tutashinda kwa sababu tulishawaona Yanga katika michezo yao wanavyocheza na timu ambazo ziko za madaraja ya kati. Kwa hiyo tukajua sisi lazima tupambane zaidi kuliko wao. Kwa hiyo sisi tulipambana, tulipotanguliwa goli hatukukata tamaa kwa sababu tulijua kwamba muda wote tunaweza tukapata bao kwa sababu tuko nyumbani, tuna nguvu ya mashabiki, lakini pia tulikuwa na nidhamu kwa sababu tuliwaheshimu wao, lakini wao walionekana baada ya kupata bao moja walikubali kwamba kama mchezo umeisha, ila sisi tulikuwa na kiu ya kupata nafasi nyingine zaidi. Kwa hiyo kubwa zaidi tuliwaambia kwamba wanapokuja katika mji wa Mbarali waje na nidhamu kwa sababu ni mara yao ya kwanza
Watu wengi wanasema kwamba kutokana na kauli ambayo uliitoa, pengine kuna sehemu mlichungulia mkaona kabisa Yanga anapasuka, ndio maana ukawa na ujasiri wa kumzungumzia hicho kitu.
Ni vitu ambavyo vipo, hata wewe anapokuja mgeni nyumbani utajua kabisa utamkaribisha kwenye kitu gani. Kwa hiyo sisi tulijua kabisa kwamba lazima tupambane tupate matokeo ya ushindi, lakini kuwafunga Yanga inawezekana kwa sababu huu ni mchezo wa mpira, lazima atafanya makosa na sisi tuwatumie. Kwa hiyo issue ya kuwafunga Yanga tulijua kwamba lazima tuwafunge nyumbani.
Hali ikoje sasa huko Mbarali mara baada ya kuifunga Yanga?
Ni furaha tu kwa kila mwana Mbarali kwa sababu unapomkaribisha timu kubwa kama Yanga nyumbani alafu unamfunga ni furaha, kwa sababu kwanza watu wengi walipata shauku ya kuona klabu imefika kubwa kama ile Mbarali haijawahi kufika mara ya kwanza. Celebration ilikuwa kubwa, mechi ilishaisha muda mrefu, lakini watu bado walikuwa wanashangilia njiani kuona kwamba Ihefu imeweza kuweka historia kubwa. Timu kama Yanga imefika Mbarali na imeweza kufungwa mbele ya mashabiki wao. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo, lakini niseme wazi kwamba ushindi huu unatupa chachu kuanza kupambana katika mchezo unaofuata dhidi ya Kagera Sugar.
Miongoni mwa timu ambazo watu walikuwa wanachorea mstari kwamba inaweza kashuka daraja ilikuwa ni Ihefu. Kwa hiyo mara baada ya kuifunga Yanga, mnafikiri pengine inawezekana huu mstari ukawa unaondoka sasa, hata hamasa yenu ni kwamba hamwezi tena kushuka daraja kwa sababu mmeifunga Yanga?
Hapana, ligi bado ndefu, kwa hiyo sio kumfunga Yanga ndio basi mechi zimeisha, mechi bado zipo mbele, tuendelee kupambana. Yanga ilikuwa ni moja katika mchezo ambao upo katika kalenda, lazima tucheze nao. Tucheze nao, tumechukua alama tatu kwao. Kwa hiyo tunaendelea kupambana katika michezo mingine ya ligi. Ligi bado haijaisha.